Haya, asante kwa kuwa nasi toka pale asubuhi na asante kwa kumtazama Prophet Clear Malisa. Muda huu sasa ni muda mwafaka wa kuweza kujifunza, na tega sikio vizuri kwenye TV yako, tazama vizuri kwenye TV yako kwa sababu ni wasaa wa Dr. Elie. Karibu sana Dokta.
Asante sana Brother Jimmy.
Leo hatuwezi kugombana muda, eh?
Hatuwezi, hatuwezi.
Hatuwezi kugombana muda. Karibu sana. Maana mimi na wewe tukikutana kitu cha kwanza unaanzaga kuniambia muda wangu.
Asante sana brother.
Sitaki shida. Karibu Dokta.
Asante brother. Ndugu mtazamaji, tukusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka last week tulikuwa tayari tumeshaanza kuweka msisitizo katika uelewa wa akili inavyotembea katika sekta zote za kimaisha. Basically tunaposema miili, nadhani tu hatutarudi nyuma sana, kwani tumeshaongelea vya kutosha. Tujikite tu katika sekta ya kigezo kikuu kinachotembea katika akili. Kwanza, wakati Bwana Mungu ametuumba, ameweka akili kama data na inabeba processor. Ndio maana kuna maneno mawili huwezi ukayatenganisha. Kuna neno intelligence na intellect, ni mambo mawili ni sifa mbili huwezi ukatenganisha. Intelligence ni main data. Intellect anahitaji intelligence ili aweke data ama atunze data zile, asimamie mtiririko wa data. Watu ambao wanakwenda shule ambao sio illiterate, wasomi, nao wanahitaji intelligence na intellect ili mtu aitwe msomi katika sifa zake haswa, inabidi intelligence na intellect ziwe sawa, kwa sababu ukiwa zezeta, ukiwa na insanity, akili zako zisipokuwa sawa, utapata sifa tofauti, hata ungalipenda kwenda shule lakini utafeli. Na tunapishana hapo hapo tu kimaisha, akili ndio natupishanisha. Bwana Mungu alivyotuumba, hajatuumba kama wafungwa ama watumwa, atupeleke kama anavyotaka, kama vile dunia tunavyopeleka mambo. Kwa kawaida justice ya dunia utakuta kuna kasoro, utakuta wewe ameongwa, utakuta kuna rushwa na kadhalika, lakini Mungu anapotenda haki akosei, kwa sababu anatenda haki kiakili. Katika philosophy tunamuita Mungu ultimate intelligence.
Okay. Sawa.
Mungu ni akili iliyo juu zaidi, beyond. Na what he did, Kiingereza, Mungu alichokifanya baada ya wakati anatuumba, ametupatia miili kuu miwili.
Mili kuu.
Miili kuu. Mwili wa kwanza Mungu aliweka data kwa usawa wake, aliweka akili kwa usawa wake.
Okay. Okay.
Mwili wa pili Mungu anaweka akili katika mwili, katika mwili wenyewe, katika source yake, katika chanzo. Mwili wa kwanza ndio tulisema mwili kuu, mwili wa kiroho ndio mtu. Na kuna mwili huu wa nyama ndio ardhi. Na sayari hapa tunapoishi panaitwa ardhi, panaitwa nchi, Earth, ni planet Earth. Sasa sayari hii inakwenda sambamba na miili yetu, au kwa lugha nyepesi, miili yetu inakwenda sambamba na sayari hii. Majira yakibadilika, sasa hivi hapa kuna AC iko on. Ukizima AC, of course this is artificial, lakini ukiwa katika mazingira ya baridi wakati wa winter, ama ukiwa huko Iringa, ukiwa huko Makambako, baridi inapoanza na wakati wa joto, mwili wako unasikia tofauti. Na tutajikita hapo katika akili kuu yenyewe inayotembea, touch, mguso. Tunaposema mguso, kuna mguso katika mwili wa kiroho ambao ni mtu, mwili usioonekana, mtu haonekani, mwili ndio unaonekana, mwili huu wa nyama. Sasa katika mguso pia, mwili huu wa nyama pia una mguso. Are we together?
Okay.
Nikikufanya hivi utasikia mguso.
Yes.
Nikikuambia neno ambalo sio sahihi ama ni sahihi, utasikia mguso.
Tunavyoongea hapa, ndugu mtazamaji, unasikia mguso unatembea, lakini hatujakugusa kimwili. Mwili huu, kuna mwili mwingine tunaotumia kukugusa.
Yes.
Ni mwili usioonekana. Are we together on that?
Okay.
So Mungu aliweka data kama akili katika mwili usioonekana, na data alizoweka huko aliweka data kwa usawa wake, sura na mfano wake. Lakini katika mwili huu Mungu amechukua data, ameziweka data alizotengeneza zinakuwa zinatembea na ardhi, zinatembea na sayari. Ndio maana mwili wako kila majira yanapobadilika, mwili wako unasikia tofauti, mwili wako una respond tofauti. Ina maana sayari hii na miili yetu hakuna tofauti. Tunatengeneza detach kwanza, kabla tujaongelea hivi, ili uelewe kwamba tumepoteza sana, tumedegrade, yani tumeshuka level mno, tumepotea, hatuelewi tuko hapa kwa nini, tuna haja na nini, twapaswa kusimama vipi. Maisha yanakuwa changamoto kwa sisi wahusika, na tunahangaika kila leo, hakuna ridhaa. Ulichokuwa na kihangaikia sana umekipata. Kuna watu walifunga hadi chakula ili apate ndoa. Umepata ndoa, ndoa imekushinda baada ya miaka 3, baada ya miezi 6, baada ya miezi 2, unaona bora utoke. Lakini ulikuwa unafunga chakula kabisa, Mungu akuwezeshe upate ndoa. Kisa hatuna mguso. Mguso, tuongelee kwanza mguso wenyewe wa kimwili. Mguso wa kimwili unatembea katika akili ya mwili huu. Tunaongelea mwili wa nyama, mwili wa nchi, mwili wa ardhi huu hapa. Akili yake tulisema inatembea katika vinasaba. Akili yake iko cellular, iko molecular, na akili yake ni genetic. Tunapoongelea akili hiyo inayotembea hapo, connection ya akili hiyo ni katika source yake. Ukiondoa akili hiyo katika source yake au katika msingi, katika chanzo chake, akili hiyo inakufa, kwani itatumika hadi inaisha. Kwa sababu mwanadamu yeyote, mtu yeyote unaishi katika mwili, kumbuka daima uko nishati tu, wewe ni energy only, ni nishati tu. Sasa hiyo nishati inabidi ichajiwe. Tunachokifanya sisi sasa hivi sana sana tuna boost nishati katika genes, katika cells, katika molecules zetu, atom zetu zinakuwa, tuna boost seli. Kiswahili inasema seli tu. Tuna boost seli zetu kwa kutumia dawa. Dawa zozote zile unazozitumia una boost cells. Na Mungu alivyotuumba aliweka akili katika source ya mwili, ili mwili wenyewe ukiwa connected vyema na source yake, touch iwe intact, ina maana vitu vyote vitembee sawa, touch iwe sawa. Kwa hiyo ikiwa connected, mwili ukiwa connected na source yake, mwili unachajiwa au bustiwi, unachajiwa. Na hilo zoezi linafanyika katika daily basis, kila leo tunaoga kila leo.
Every day.
Usipooga mwili wako utasikia tofauti. Tunaongelea feel, ndo touch.
Touch.
Leo hii Brother Jimmy, ndugu mtazamaji, ni tusi, bonge la tusi kuitwa mbwa. Ndugu mtazamaji, mtu akikwambia akikuita mbwa unaweza ukampeleka mahakamani, na tulivyo wadhaifu leo tunadhani suluhu ya maisha yetu iko mikononi mwa watu wengine. Kwa hiyo mtu akikuita mbwa moja kwa moja unampeleka mahakamani ama unashtaki vibaya mno. Kumbe mbwa kwa kizazi cha sasa, mbwa ni sifa kabisa ya kipekee. Mbwa anawazidi binadamu wengi wanaoishi katika mwili huu kwa ubora wa maisha. Kwa mfano, mbwa ana sifa ya kuona mwanga na anapiga kelele baada ya kumwona mwanga. Labda hujui mbwa Anavyotoa sauti, hujui sauti yake anapishana vipi, saa 8 usiku, saa 6 anaweza kaona mwanga, anaona mwanga kwa macho yake, lakini wewe huwezi.
Mchana. Okay. Okay.
Unaweza ukasikia msisimko kama uko connected kidogo, lakini mbwa anaona mwanga. Ni sifa. Mtu akikuita mbwa umshukuru.
Doctor, it determine inasema leo kuitia mbwa.
It doesn't matter. Anakuita mbwa, unajilinganisha na mbwa. Wewe unafikiri wewe ni mnyama, unaangalia sifa za mbwa, kumbe mbwa ana sifa ambazo binadamu wengine hawana. Na hata anayekuita mbwa ana sifa za mbwa. Unajua kuna wakati nilikuwa nafundisha lugha, mwanafunzi akaniambia, mwalimu, tufundishe matusi kwa Kiingereza. Zamani kidogo, miaka ya nyuma. Nikamwambia tusi ni relative, inategemea wewe unayemtukana anaichukuliaje.
Tusi.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukamtukana mtu afu akakuangalia tu hivi. Hasilichukulie vile ambavyo ulidhani yeye atalipokea.
I didn't get that. Ulikuwa unasemaje?
Anaweza akakutukana mtu tusi akidhani baada ya kukutukana wewe utareact tofauti kwa sababu ya lile tusi. Kumbe wewe ukalichukulia lile tusi ni kama kitu cha kawaida.
Yeah, hiyo inategemea sasa wewe unayetukanwa, sio yeye anayekutukana.
Sio yanayetukana
Anayetukana anajua kabisa utaumia. Sasa wewe unayetukanwa ndio unatafsiri kwamba ni tusi au la. Tulikuwa tunatoa mfano wa mbwa ili tuonyeshe mbwa ana sifa kiasi gani.
mbwa. Yes.
Pandemic ya corona imeondoa watu wengi na inatishia dunia kikweli kweli. Wanyama wajatishika nayo.
Why?
Wako na tachi nzuri na sayari walikotoka. Kwani wanyama, sisi mwili huu ni wanyama, sisi ni wanyama.
Okay.
Tulikuwa tunaishi sio kwenye majengo kama tunavyoishi leo. Hatukuwa tunaishi na magari. Mungu alivyotumba alituweka kwenye bustani mwa Eden. Katika bustani kulikuwa na jengo lipi?
No.
Kulikuwa na miti, tulikuwa tunakaa chini ya miti.
Yes.
Ndio kivuli. Mvua ikinyesha unaloa, unatafuta kivuli, kama haiwezekani unaloa tu, ni sehemu ya baraka.
Hello?
Kwani mwili unahitaji maji, maji ni sehemu ya sayari. Ili uone vyema, tunakosa touch. Tunakosa touch. Soma mahusiano yetu yanavyokwenda. Ndugu mtazamaji, mahusiano yetu kuanzia ndoa na kadhalika. Ndugu, uwezi ukafaulu katika mahusiano wa kimwili usipokuwa na mguso wa kimwili wewe, mguso within wewe mwenyewe tu. Mtu ambaye aweze kuwa na mguso na yeye, aweze akawa na mguso na mwingine. Ndio maana Bwana Yesu alisema utampenda jirani unavyojipenda. Kwa hiyo huwezi ukatoa usicho nacho, huwezi ukampenda mwingine usipojipenda wewe. Na kujipenda, watu wengi tunatafsiri ndivyo sivyo, badala ya kujipenda tunajipendelea.
Badala ya kujipenda tunajipendelea.
Yes. Kuna kujipenda, kujipendekeza na kujipendelea.
Na kujipendelea.
Kujipendekeza ni wakati unataka approval kutoka kwa watu, watu wengine wakukubali.
Huko ni kujipendekeza.
Unajipendekeza kama wanavyokwenda kupendekeza majina ili wapigiwe kura wanasiasa, anajipendekeza. Lakini mtu ambaye anajipendelea ni yule ambaye anataka wazidi wengine, wengine wasiwe, yani awe mbele yao, anajipendelea.
Okay.
Lazima awe na ubinafsi. Lakini mtu anayejipenda ni yule ambaye anaelewa. Tulisema upendo ni ability. Love is not a feeling. Ndugu mtazamaji, love is not a feeling, love is an ability. Uwezo sio hisia, uwezo, mtusamee Kiingereza kiingia. Upendo sio hisia, upendo ni uwezo. Uwezo wa kutambua kwamba chochote unachokifanya, vyovyote vile ulivyo, ni kwa ajili yako mwenyewe. Ukimchukia mtu, kama unajipenda, utajua kwamba umejichukia mwenyewe. Anayejipenda ana akisi wakati wowote. Ndio maana kwa sababu tunawapenda watoto, ukimpika ana reflect.
Unaposema akisi ana reflect.
Yeah. Unapompiga mtoto wako utakuwa unaumia na wewe.
kwa sababu unampenda, unahisi kama unajifanyia.
It's true. Mm.
You see that?
Yeah.
So let's get back there. Ndugu mtazamaji, angalia mahusiano yetu yanavyokwenda. Sasa hivi vitu vyote vinakuwa kama vile ni feki.
Hmm?
Ndoa feki, dini feki, siasa feki, biashara feki, vitu hadi wa mifugo feki, everything inakuwa feki.
Hmm?
Kwa sababu gani? Tunapoteza touch na sisi. Leo turudi kidogo. Bwana Mungu alitengeneza akaweka akili katika umungu wake ndani ya utu wako. Tutaiongelea baadaye tutakapofikia kule. Lakini touch hiyo pia inayotembea katika senses zetu zote tatu kuwakilisha akili, aliweka pia katika mwili, na mguso wa kimwili unahitaji kuchajiwa ili upate mguso ule,
Mm.
sio kubustiwa. Ukiwa unatumia booster for sex unamaliza nguvu yako kwa mbele.
Mm. What do you mean?
Tuko kwenye TV.
Oh, okay, fine.
Yeah, we don't know who's watching.
Okay.
Ukiwa unatumia mabooster, madawa ya kuongeza nguvu na kadhalika, utapata nguvu kwa wakati ule, lakini kwa siku za mbele nishati hiyo itakufa. Unaua feel, ile hisia inakufa, mguso ule unakufa.
Ile hisia. Yes.
Now we together.
Yes.
Na wakati mguso ule unakufa, utatafuta sana uweze ukapata, na kidonge kile kile kitakudai ukitumie tu ili upate nafuu. Ndio maana watu ambao wako wanalazimika kutumia madawa kila leo, akiacha ni sawa na mtu ambaye anataka kukuacha kutumia madawa ya kulevya. Ni mchakato ule ule.
Mm.
Are we together?
Yes.
So miili yetu ili iwe na afya inabidi connection na source yake ambako akili yake imewekwa. Tunatumia baadhi tu, tunatumia maji. Ukioga tu unasikia tofauti. Kinachotokea pale, mwili unatambua, mwili huu unatambua kwamba mama amekuja. Okay?
Mm-hmm.
Unafungua pores, anapumua vyema,
Mm. Mm.
anapokea pia na hewa.
Mm.
Lakini system ya ndani sasa, vyakula tunavyovila inabidi viwe vinatokea kwenye ardhi ili tuchajiwe. Wakati Bwana Mungu ametuumba, assignment ya mtu mwili wa nyama, chakula chake kilikuwa chakula kinachozaliwa katika ardhi. Mwanadamu amekuja kula nyama baada ya flood, baada ya gharika ile ya Nuhu, ndio gharika hiyo.
Mm.
Baada ya gharika kulikuwa na scarcity kubwa, kuna uhaba kubwa, alafu waliruhusiwa kula mnyama lakini wasitumie damu yake, wamwage damu yote, kwani damu ni nafsi yake.
Mm. Mm. Mm.
Mnyama anakula majani. Ukila nyama huli majani, unakula nyama. Majani ng'ombe anatumia kula ni kwa ajili yake yeye. Unaweza ukapredict maisha ya simba, ata simba anaishi miaka mingapi, na asipokutana na ajali, asipokutana na tatizo lisilopangiliwa, ataishi miaka hiyo. Lakini sisi ambao tuko katika mwili, sisi binadamu hatueleweki. Utakufa lini? Utafanya vipi? Afya yenyewe inakuwa kama inakuwa na uhasi, kisa hatuko connected vyema na source,
Chanzo.
chanzo. Ndugu mtazamaji, takwambia kitu kidogo tu, ni simple.
Mm.
Leo hii tunahangaika masuala ya afya na kadhalika and so on, kinga hamna, afya inakwenda vibaya. Tutadeal na outcome, lakini key ambao ni solution hatufikirii, kwa sababu tunadhani ni kawaida tu. Turudi nyuma kwa vizazi vilivyotutangulia, cases za kiafya hawakuwa nazo kama sisi. Kabla ya World War II, vita ya pili ya dunia, watu walikuwa wanatumia penicillin kutibu infection ya aina yoyote. Ilikuwa kali mno, lakini leo penicillin haiwezi kutibu infections tulizo nazo.
Imepungua makali kwa sababu miili yetu imezoea vibaya, kinga zake na system yake haiendi sawa, inakuwa nadai drugs kali mno ili to deal na matatizo. Kumbe kisa tunazidi kuama katika chanzo chake. Mwili huu inabidi uchajiwe, ndio maana tunalala pia. Melatonin inaachiwa na hypothalamus wakati wa giza, saa za giza, ili iweze kurejesha mwili na system irudi sawa. Unalala vyema, unaamka vyema, utashinda vyema na utalala tena vyema. Nguvu katika mwili utakosa. Are we together?
Yes.
Hapa tuko katika source ya kwanza tu. Tutazidi kwenda kama tunavyokwenda kile akili, tutaidetail kidogo ili tuwe tuna solve something. Katika cells zako, cells zina memory,
Zina kumbukumbu.
zina kumbukumbu, ndio akili yake. Cells zina uwezo, zinajitegemea zenyewe, lakini wewe kama mtu ambaye ni msimamizi inabidi uruhusu muda wa kuchaji. Ukikataa kulala, una uwezo wa kupinga usingizi, lakini stress inaweza ikawa imeisha kuandaa ulale, kwani hakuna mtu anayelala, tunalazwa, na hakuna anayeamka, tunaamshwa. Stress inafanya kazi hiyo, na stress akiwa unbalanced, akiwa imbalanced, balance ikipotea, uwiano ukifa kwa stress, unakuwa na sleep disorder. Kwa hiyo unaweza uka experience insomnia, na ikiwa hali hiyo, mwili wako utakosa nguvu. Mtu ukiwa depressed kwa mfano, unaweza ukajisikia wakati wote unataka kulala. Inategemea system yako inajibu vipi katika mfumo wake.
Ukiwa distress.
Inategemea system yako inakwendaje na mfumo wake. Nakuuliza swali ndugu mtazamaji, did you know kwamba mwili wako huu, mwili wetu unategemea sana chanzo chake? Mungu aliweka akili ya mwili katika chanzo chake, ardhi. Ardhi. Lini ilikuwa mara ya mwisho ulikanyaga ardhi ambaye ni mama, ni Mother Earth, miguu peku? Lini ulikanyaga ardhi? Katika mwili kuna njia za cells, njia za pores zetu. Hapa kuna matobo matobo madogo hadi hapo unaona matobo, matobo. Mwili wetu umetengenezwa, ukiangalia tobo hapa ambako kuna vinyoleo ni size ya punje ya nani, tuseme mbegu, tuseme punje la ardhi, la udongo lile punje, size ni hii, ni sawa.
Vinyoleo. Punje. Ile ndogo. Okay.
Sasa unapokanyaga ardhi, mwili wako na sense.
Kwamba umekanyaga ardhi.
Unapokanyaga ardhi unajichaji, kwa sababu wewe uko independent na ardhi, umetengenezwa na ardhi, umetolewa pale, unavaa viatu, unakata contact na ardhi,
Kwa maana ya mawasiliano.
hiyo umekata mawasiliano yale. Sasa mawasiliano unaotumia, unakunywa maji ambayo yanatoka kwenye ardhi, unakula matunda na kadhalika, lakini wewe mwenyewe na ardhi utakiwi kukata contact hiyo.
How?
Ndugu mtazamaji, it's that simple. Tumezungukwa na bahari, wangapi tunaweza kwenda beach? Unavua viatu tu, it won't cost you a damn thing.
Yeah.
Yani unavua viatu, unakanyaga udongo pale beach, mwili wako usense ardhi ni kinga.
Yes.
Lini uliingia shamba miguu peku unalima? Brother Jimmy, ni simple question, lakini ni kama cha ajabu. Ndugu mtazamaji, unajua kabisa nyumba yako ina pavings, gari lako lina carpet, nyumba yako ina carpet ama nyumba yako ina tiles. Unaposhuka kwenye gari ukanyagi ardhi, hujui ardhi iko wapi. Unaweza ukatembea miguu peku, lakini juu ya tiles.
Lini ulikanyaga ardhi? Kama una uwezo huo, unaweza ukajitolea. Kwa mfano, unapo deal na bustani, unaposhika maua, unaponusa maua yale, unashika ardhi, yani contact ya mwili huu na ardhi
Unafeka. Mm.
ni tiba, ni recharging. Yani unapojiconnect na ardhi unajirecharge.
Mm.
Ukikosa kujirecharge utalazimika kujiboost.
Eh?
Yeah, utatumia energy drinks, utatumia booster za vidonge, utatumia dawa za hospitali.
Mm. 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 Mm.
Drugs nyingi tunazotumia ni boosters.
Mm.
Hizi ziende kukuboost.
Mm.
Najua usiwe na wasiwasi, naona kabisa, usiseme, sitakuibia. Booster madawa tunaotumia vidonge, tuna boost system, tuna boost cells.
Mm.
Lakini watu ambao wako na contact nzuri wanachajiwa ipasavyo.
Mm.
Hakuna siku unasoma eti Petro alilazwa hospitali.
Hakuna.
You see, sijasema uwezo ukawa na homa, sijasema mwili wako unaweza usiamke ujisikie vizuri, kwa sababu uko connected na ardhi.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Inaweza ikatokea wakati ardhi haiko sawa na wewe una sense hiyo kwamba na wewe hauko sawa.
Mm. Mm. Mm.
Majira yanabadilika. Majira yanapobadilika, mwili wako unaweza ukasikia kama vile unaoma, kama hujisikii vizuri.
Mm.
Ni majira, sio kwamba wewe ni mgonjwa.
Mm. Mm.
Rejesha contact na ardhi. Inabidi tule mboga ambazo zinazalishwa na ardhi. Tunakunywa maji. Maji ni kinywaji cha pekee zaidi ya vinywaji vyote tulivyovitengeneza sisi. Vinywaji vingi tunavitengeneza ili tutengeneze booster.
Kiburudisho.
Sukari, unaweka kalori mwilini ya kupitiliza, unajisikia una nguvu, misuli yote inasisimka, kumbe umeboost. Ukiboost betri yako kila siku unaua seli zake. Inabidi system iwe na uwezo wa kuchaji hiyo betri. Ukichaji betri ya gari, ukiweka betri ya gari kwenye gari lako, alafu alternator haifanyi kazi vizuri, baada ya kuja kuwasha tena gari, gari itakataa kuwaka.
Mhm. Mm. Mm.
Ukiboost gari itawaka kwa kutumia betri nyingine, lakini sio yenyewe.
Mm. Nyingine. Yes.
Gari itawaka. Ukizima inabidi boost tena, kwa sababu gari haichaji.
Ndio.
Inabidi system ijichaji yenyewe.
Automatic.
Mungu alituumba hivyo.
Okay.
Ndio maana enzi zile za kale watu walikuwa nakufa. Ukisikia msiba, mtu atauliza swali, mzee nani? Hata watoto tunaowazaa, kwa nini usiwapeleke kijijini wakiwa wadogo kama kwako udongo hakuna?
Mm. Mm.
Shangazi yao, mama yao mkubwa, mama mdogo, kaka yako, mjomba ambaye ana nyumba isiyo na pavings.
Mm. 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 Mm.
Unaona, ukimpeleka mtoto wako kule atachafuka, atakuwa mchafu, atatembea kwenye udongo.
Mm. Mm.
Kumbe udongo ni chaja.
Okay.
Mwili huu ulitokea huko.
Okay.
Usisubiri siku utalala kwa kufa ndio uingizwe kule, kwa sababu wewe usipokuwepo system imekufa. Kwa hiyo udongo hautakuchaji, udongo utakuchukua ili urudi kwenye format yake.
Mm. Mm.
Tumefika mwisho
Mm.
kwa leo.
Okay.
Mahusiano yetu yameshindikana kwa sababu hatuna mguso, sio na watu wengine bali na sisi wenyewe. Ukiwa way too artificial, utakuwa sawa na kuku wa kisasa, hawezi kukimbia. Unapopata changamoto za kimahusiano, hatua ya kwanza ni kufa, kuvunja ndoa, kuvunja mahusiano moja kwa moja, kwa sababu unadhani suluhu hakuna, uwezo ukajitafutia mwenyewe. Kuku wa kienyeji kila dakika anazurula, anatafuta chakula. Ukiangalia system yake, fedha zake kwenye mwili, ana michoro ya kipekee, design ya kipekee, ana nguvu ya kuruka ya kipekee, ana nguvu ya kutembea kipekee.
Mm.
Kisa ni wa kienyeji, wakati wote yuna ardhi. Wewe wakati wote una simu, una TV, wakati wote una pavement, wakati wote una tiles, wakati wote una carpet.
Lini ulitengeneza contact wewe na ardhi? Ni jambo dogo tu, unaweza ukavolunteer hata kutengeneza bustani kwa jirani kama wewe una. Yeye ataona unamtengenezea bustani, lakini mwili wako utapata afya zaidi yake. Ndipo hapo unapoona tofauti kati ya bosi anayekaa ofisini na bosi anayekwenda kuchimba dhahabu ardhini, anakwenda kukanyaga, na yule ambaye anashika ardhi na mikono yake na yule ambaye anashika kalamu tu, kiafya wako tofauti. Fundi ujenzi na injinia wa ujenzi, nguvu ya mwili ni tofauti. Yule ambaye yuko contact na ardhi wakati wote mwili wako unachajiwa. Ndugu mtazamaji, tuwapenda daima. Naona ndugu anaangalia angalia saa, niliahidi kwamba hata nikatisha. Tuwapenda daima. Tutunze uhusiano na Mother Earth tulikotoka kimwili. Cells zetu zitapata moto, zitachajiwa badala ya kujibusti. Na nini ndugu mnaotumia boosters ya aina yoyote ile, ndugu, unaua cells zako. Kuna siku utashindwa kuwaka. Na mtu yeyote, kwa mfano watu wanaojikita kuangalia picha za ngono, unaua pia cells zako, kwa sababu mwamko wa hisia katika mwili wako utakuwa unadai wakati wote uone kitu ili ushtuke, na inabidi ushtuliwe.
Ndio uweze kushtuka.
Kushtuka mwenyewe sensi zako zitakufa. It's never too late. Sasa hivi unaweza ukachukua uamuzi na mabadiliko yatakuwepo. Sijasema anza kutembea miguu peku, lakini hakikisha mara kadhaa kadhaa unakanyaga ardhi, unashika ardhi. Tulikulia kwa kula ardhi, udongo. Wadudu wale wanaingia wanajenga miili yetu. Leo tumekuwa, lakini tunaendeleaje na wanetu? Bwana Mungu akubariki. Ndugu mtazamaji, tuwapenda daima. Bwana Mungu bariki Tanzania na uongozi wetu, na uchaguzi huo upite kwa amani. Uliowachagua wewe ndio wapite, sio wanadamu. Bariki Clouds Media Family na uongozi wetu. Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Ndugu mtazamaji wetu mpenzi, Mungu akubariki na familia yako na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. Thanks for your time.
Asante kwa kutazama Chomoza Clouds TV, lakini niseme Mungu Baba hakubariki wewe ambaye umetenga muda wako kuweza kumsikiliza Dr. Heri. Mungu akubariki sana. Lakini kama utakuwa umepitwa na haya maongezi ambayo umetukuta katikati, nenda kwenye YouTube, tafuta simu yako mkononi, tafuta Chomoza TV, alafu bonyeza hicho kitufe chekundu subscribe hapo, ili baadaye niweze kukuwekea somo hili. Mungu akubariki sana. Lakini nitoe muda huu kuweza kumtazama.